Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kila mwaka ifikapo Februari, ligi ya NBA huja na kitu kiitwacho NBA Weekends, na hapa hufanya maonesho, mashindano ya maonesho yaitwayo NBA All Stars, ambayo wachezaji wanaoshiriki kwenye ligi ya NBA huwa selected na mafans pamoja na bodi, lakini pia hata media kwa kupiga kura kuweza kuwa select wachezaji ambao wanatakiwa kuhusu na makocha pia wa timu husika. Sasa kwa mkia hii leo limechezwa game kati ya Team Jen pamoja na Team LeBron. Game hii ilikuwa broadcasted na NBC Sports, na sio hivyo tu, Team Jens wakuwa wameshinda kwa vikapu 184 dhidi ya 175 kwa Team LeBron. Lakini hilo sio jambo kubwa sana. Jambo kubwa ambalo limeweza kuzungumziwa kwa sasa ni kuhusiana na wasanii kutokea Afrika, Burna Boy, Tems pamoja na Rema kutumbuiza kwenye hili game la NBA All Stars Halftime Show. Tangu Februari 15 iliwekwa wazi na NBA kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ya kuwa Burna Boy, Tems pamoja na Rema watatumbuiza kwenye halftime show hiyo ya NBA All Stars, na ikawa hivyo. NBA Weekend walinafanyika kwa siku tatu, yani Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili sasa kuamkia Jumatatu, hatimaye Burna Boy, Rema na Tems wakafanya maajabu kwa mara ya kwanza kama wasanii kutokea Afrika kutumbuiza kwenye games za kikapu kwa nchini Marekani. Na Burna Boy alifungua kwa nyimbo zake mbili ambazo ni Anybody pamoja na It's Prince, and ilikuwa ni live. Hii ilikuwa ni show ya live ambapo The Outsiders Band ya msanii Burna Boy yenyewe walihusu kwa kuhakikisha wasanii wote watatu wanatumbuiza perfectly. Yani aliingia Burna Boy, akafuata Rema, akafuata Tems, na msaada wote wa utumbuizaji ni The Outsiders bendi ya msanii Burna Boy. So Burna Boy alitumbuiza Anybody, ikafuata It's Plenty ama Trubaye, na kisha akafuata Rema ambaye alitumbuiza pia nyimbo mbili. Alifungua na Calm Down na kisha Holiday, kisha akamwachia nafasi Tems ambaye yeye alitumbuiza Crazy Things, Free Mind, Essence, na haya aliweza kupewa nafasi ya kutumbuiza nyimbo nyingi. Na sio hivyo tu, msanii Burna Boy akarejea tena on stage akiwa amebadilisha nguo, lakini akatumbuiza kazi mbili pia, yani ye pamoja na The Aslias, na kutengeneza mjumuisho sasa wa nyimbo nne ambazo alizitumbuiza, ukiachana Rema ambaye ndiye alitumbuiza nyimbo mbili pekee, huku Burna Boy na Tems wakitumbuiza nyimbo nane. Hizi ni baadhi ya picha na video za matukio vile ambavyo ilikuwa, the way ambavyo Burna Boy, Tems na Rema walivyofanya makubwa kwa kuhakikisha kuwa wanaofanya wahudhuriaji ku feel like wapo Africa licha kuwa hawajafika moja kwa moja. Na hii ndio entry ya maneno ambayo aliyezungumza msanii Burna Boy kipindi ambacho anafungua show, na ikawa hivyo. Na reaction pia imekuwa ni kubwa sana kuona kwamba kumbe inawezekana wasanii wakubwa kutokea Afrika kuweza kupewa nafasi kwenye matamasha makubwa na kuweza kuwaburudisha vile ambavyo watu walikuwa wakitegemea kuwa. Msanii Cassper Nyovest pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria. Yeye alipewa ile shavu kupitia NBA Africa, ambapo alikutana na mastaa mbalimbali kabla ya game na hata kwenye game, ambapo pia alishare the way ambavyo Burna Boy, Rema na Tems walivyokuwa wakitumbuiza na kureact kuonesha kufurahishwa na kitendo cha wasanii wa Afrika kuweza kupewa nafasi kwenye tamasha kubwa kama hilo, ambapo alishare video hii na kisha kusindikiza na caption isemayo Tems, Burna Boy and Rema live at NBA All Star in Utah, akama tag up All Star Weekend na mengineo. Na reaction nyingine ambayo kwa sasa imeanza kuchukua nafasi ni mchekeshaji kutokea nchini Marekani Lil Duval, ambaye kupitia Twitter masaa kadhaa hii leo amesema kuwa huenda muziki wa Afrobeat kikawa ni chanzo kikubwa cha muziki wa hip hop duniani kuweza kufa. Alitweet hivi: Afrobeats might be the death of hip hop as we know it. Na reaction pia mashabiki, baadhi ya watu hapo wameweza kumjibu na kusema kwamba wao pia wameweza kuhisi nini kutokana tu na muziki wa Afrobeat kuweza kuchukua nafasi kwa nchini Marekani, hasa kwa wasanii kutokea Afrika kuweza kuzingatiwa kwenye soko la muziki kwa nchini Marekani, wasanii kuweza kuweka rekodi zao kubwa sana kwenye tuzo na hata mauzo ya kimuziki na chati zenyewe kubwa kama za Billboard kwa state. Hii ni tweet ambayo ina masaa 6 tangu ameweza kuiweka, lakini huenda ikachukua nafasi nini kutokana tu na vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, lakini pia hata hapa Afrika, hasa kwa nchini Nigeria, kuweza kuripoti kama sehemu tu ya kuipa push, lakini pia kuwapa nafasi mashabiki kuweza kusema kitu kama Lil Duval, hiki ambacho anakisema ni sahihi kwa muziki wa Afrobeat kuweza kufunika muziki wa hip hop. Na kipi cha kusema? Tazama matukio haya, baadhi ya matukio ya kile ambacho kilitokea kwenye game la NBA All Star Team Jan na Team LeBron, lakini pia ambacho amekifanya Burna Boy, Rema pamoja na Tems. Na kisha shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Manager Man.